Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya video ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ya ALIKIBA akiwa na mpenzi wake mpya. ALIKIBA alikaa kimya kwa muda mrefu sana kwenye mambo ya mahusiano, aliamua kuficha mahusiano yake, lakini hapa kwenye video hii namuonyesha ALIKIBA akiwa amehudhuria kumbukumbu ya kuzaliwa ya mpenzi wake huyu, jambo ambalo limewashtua sana mashabiki zake. ALIKIBA toka ametengana na mkewe kipenzi Amina, alikuwa hajawahi kuonyesha mahusiano yake mengine, alikuwa hajawahi kuanika mahusiano yake mengine, lakini kwa sasa mahusiano yake yako wazi sana baada tu ya siku ya jana kuweza kuhudhuria kwenye kumbukumbu ya kuzaliwa ya mpenzi wake huyo. Moja kati ya video ambayo inajadiliwa sana na kuzua gumzo ni video hii hapa.
This is gospel. Gospel. This is gospel. Gospel. This is gospel. Gospel.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuitazama video hiyo. Je, mdada huyo unamfahamu? Mdada ambaye inasemekana ni mpenzi mpya wa ALIKIBA baada tu ya kuachana na mkewe kipenzi Bi Amina kutoka Kenya. Sasa mashabiki mbalimbali wameamua kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na video hii ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama shabiki huyu hapa, yeye aliamua kuandika maoni yake akisema kwamba nyie, Fedhila saizi ndo yupo na ALIKIBA? Serious, nilijua kaka yake wa hiari. Akaweka emoji za kucheka. Ila sema mzuri, huyu dada ni Black Beauty, mtoto wa Magomeni, hana baya, hii hakika ni mrembo. Unaambiwa huyu ni Fadhila. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu yupo class bana, yule mwingine alikuwa kama mchaluko. Unaambiwa huyu yupo class, yule mwingine alikuwa kama mchaluko. Nadhani wanamzungumzia Amina sijui. Lakini ndugu yenu mshamba kinoma, anawekaje private, sio star kumbe pia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio star kwa watu wa Chanika, ila mjini kote wanamfahamu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba moja kati ya kapo ambayo itakuwa bora sana nafikiria ni hii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, Mondi atabaki kuwa Mondi tu, hii sio kwa wengine, ipo kwa kwako tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa nini tena hayo? Lakini huyu ndo shemeji yetu, tunaye au hatuna naye? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hao ni marafiki na wajua tu, huyo mdada anaishi Mbezi na sio mpenzi wake. Unaambiwa hao ni marafiki na nawajua, huyo mdada anaishi Mbezi. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba itakuwa Nifa huyo ndo alikuwa shoga yake, ila mimi naona ni wivu tu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, nasoma komenti mimi napita tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani shida iko wapi jamani? Ngoja nisubiria wambea waamke waje wa komenti huyu wifi mpya. Watu hawamfahamu wifi huyo ni nani? Na sisi tuko kwenye juhudi za kufuatilia, je, huyu ni nani? Je, ni nani yake na ALIKIBA? Je, ni mpenzi wake kama ambavyo watu wanadai au la hasha? Tia maoni yako hapo chini.